At the Mombasa Small Claims Court since its establishment in 2022, with over 7,300 cases successfully resolved, achieving a 95% clearance rate and unlocking more than 1 billion shillings back into the economy. The judiciary officials say the court continues to speed up justice, reduce the workload of conventional courts, and boost confidence among traders and residents seeking quick resolution of low-value commercial disputes. Speaking during the launch of a special report by Sisters for Justice, officials noted that while the court has recorded significant success, challenges remain, including low public awareness, limited resources, and inadequate access to services in underreserved areas.
Tukawa na yule mtu nilikuwa nikidai tukawa tunaitwa convention court, tumeitwa kama mara mbili, na jana in fact ndio ilikuwa mara ya mwisho tu, court imekubali kupitia hii Sister for Justice amekubali kunilipa ile pesa yangu yote namdai, ambapo amekata into two slots. Tukakubaliana naye kuwa atanilipa in the 30 days is za kwanza, mwisho wa mwezi napokea slot ya kwanza na lot ya pili nitapokea hiyo. Sasa imechukua tu 60 days kulipwa.
Wakenya wengi wamekuwa katika shida ya kuweza kusikizwa kesi zao kupitia muda mrefu. Kumekuwa na msongamano, kumekuwa na uoga ya mwananchi kuweza kufika pale kotini kuweza kuelezea malalamishi yake, lakini kupitia koti ya madai madogo madogo, ambapo siku hii ya leo tuko na mahakimu hapa wenzetu, wameweza kurahisisha kesi za watu wa pwani takriban kesi 7,000 na zote zimeweza kusikizwa na kupewa uhakimu.
For the period yenye wamekuwa wakihamasisha watu, kesi ambazo zimeletwa kotini zimeongezeka. Kumbuka watu ambao tunashughulikia ni watu ambao hawakuwa wamekuja kotini before, hawakuwa wamekuja kotini siku ingine. Kukuja koti ni siku yao ya kwanza kukuja koti. Na sasa hivyo ndio kwa sababu ni muhimu kuwaongelesha waweze wakumbatie koti, waweze kupata shida zao zisuluhishwe kotini, kwa sababu zisiposuluhishwa kotini maybe watu wanaweza enda watafute suluhisho ambayo haifai.